Ni we serve a God of seasons. We serve a God of seasons. Mtaniwia radhi kwa sababu sitaweza kwenda ndani sana kwa sababu ya wakati, lakini nitapenda kuhakikisha kwamba tumeelewana. Kama wewe ni mgeni uko pamoja na sisi leo, naomba nitambue uwepo wako. You feel ya kwamba wewe ni mgeni katika nyumba ya Bwana. Wewe ni mgeni. Wow. Basi inaonekana hawa wote ni wana wa Abundance. Eh? Oh, kuna mgeni. Wow. Asante sana. Naamini ya kwamba kuna mwingine. Wow, kuna mwingine hapa. Naomba msimame tu kwa miguu yenu tuweze kuwakubali kwa makofi mazuri, alafu huko mbele mbele naamini ya kwamba tutasikia sauti zenu. Naomba tuweze kuwakubali hawa wageni. Thank you. Thank you, thank you, thank you. Karibuni sana na tunawapenda. Karibuni sana, mnaweza kuketi. Yes. What are seasons? Misimu ni nini? Kwa sababu I think seasons kwa lugha ya Kiswahili ni kuna wingi wa msimu. Misimu. Mizi, Z. S. Yani, what are the seasons? Ninasema ya kwamba this is the change of time, ya kwamba haya ni mabadiliko ya muda, then whereby we let the present go and experience a new come. Ninasema ya kwamba season ni mabadiliko ya wakati, alafu na kukubali ile hali ya sasa kuondoka na kukumbatia hali ingine inayokuja, ama nyakati zingine, ama msimu mwingine ambao unakuja. Our God created seasons and he is always the ruler of the times. I'm saying our God created the seasons and he is always the ruler of times. Mungu wetu ndiye aliumba misimu yote na pia yeye ndiye anayetawala kila wakati na kila nyakati. Bwana asifiwe sana. Ningependa nisome andiko hili in the book of Genesis chapter 1 verse 14, kitabu cha Mwanzo sura ni ya kwanza mstari ni wa 14. Naomba msomaji wangu unisaidie. Asante sana kwa kuwa uko tayari.
Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe dalili
Mungu akasema na iwe mianga nayo iwe dalili na majira na siku Na miaka.
na majira na siku na miaka.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
I want to say ya kwamba kuna makanisa na mojawapo sitaki kuitaja, hawaamini mambo ya mwaka mpya, hawaamini mambo ya miaka. Wao wanasema our God is a God of yani ni Mungu wa mwanzo na mwisho, kwa hivyo ana miaka. Na siku moja tulifanya kesha hapa, alafu nikatokea kule Kirinyaga, ibada ikiwa inaendelea, na niligongwa hapo hapo kwamba kuna watu ambao hawajafika sasa kutoka kule Mombasa, kwa sababu walikuwa wanasherehekea mwaka mpya. Kaangushiwa rungu mbele ya kongamano kubwa sana. Nikaisikizia nikasema, Mungu wako nitesie sana. Bwana asifiwe sana. Because there are people ambao hawaamini ya kwamba kuna mwaka mpya. Lakini tunapoangalia katika maandiko, Tunaona Biblia ikisema Mungu akasema na iwe mianga, ama nisome Kiingereza. And God said, let there be lights in the firmament, in the heaven, to divide the day. To divide the day. Yaani Mungu akaweka nuru na akaweka giza ili ziwe mpaka wa kugawanya Jumanne na Jumatano. Kwa hivyo ni Mungu aliweka siku na akaweka mpaka wake. Akaweka ikifika jioni saa 12 na 40 kuanze kuingia giza. Ikifika asubuhi saa 12 kasoro dakika 15 kuanze kuwa na mwangaza. Alafu inasema ya kwamba 14, niko hapo hapo, to divide the day from the night and let them be for signs and for seasons and for days and years. Hallelujah. So tunaposema ya kwamba we are celebrating mwaka wa 6 kuwa katika mji huu, Mungu anajua leo tuko hapa kwa sherehe hii tukiadhimisha msaada wake miaka 6. And God is with us. Kuna ushuhuda nimempatia my brother Mwasho tukiwa pale kwa ofisi, kumuonyesha kwamba Mungu alijua hii siku. By the way, nilitaka muje na sadaka za shukrani, sikutaka kuwaitisha vitu vya kugharamikia hii siku. Nilimwamini Mungu atafungua njia na Mungu akaendelea kusaidia. Lakini kufikia jana asubuhi ikawa kuna vitu vinahitajika kununuliwa. Tena kitu kimoja cha muhimu sana ambacho kilihitaji kuchukuliwa Voi saa 6:30. Na tuko kwa meza na mke wangu saa 4 na saa 5 inaelekea na hatuna pesa ya kununua. Tukiwa tumeketi kwa meza, nikaona ni saa 5 kasoro dakika 10. Hilo duka linafungwa saa 6:30 na ikifungwa basi tumekwama. Leo kuna mambo itakwama. Mimi nikatingiza kichwa, nikapiga mdomo, nikaingia bedroom. Lakini neno nilisema nikiondoka hapo, nilisema ninajikoroga. Nilisema ninajikoroga. Nikaingia bedroom. Kutoa t-shirt namna hii, kuchukua shati nivae, baada nimeingiza mkono moja, nasikia mtoto ananipa simu hapa kwa kadirisha ka mlango wangu wa bedroom. Nikichukua simu, hello, habari yako? Mzuri. Ah, Bwana asifiwe pastor. Oh, bla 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 nini nini nini. Ni nani mwenzangu? Mimi ni chairman wa CBO. Bwana asifiwe sana. Msaada ukapatikana na zaidi wa kuendea hiyo kitu mara moja. Nikiwa Voi nikaona sasa hii pesa inaisha. Nikinunua hii kitu fulani hiki, sitanunua mti na mti hakuna Mwatate. Mti mpaka uendewe Voi. Na hii kitu ingine inaweza patikana Mwatate. Basi nikaongea na Mbafagia Voi. Pigeni simu muulize kama hii kitu iko Mwatate nitachukulia huko. Wakaambiwa iko. Manager akasema mwekee Pastor Gichuru atakuja kuchukua. Mimi nikaenda nikachukua mti. Wakati niko Mbafagi na wakati nilipokea simu moja. Njoo Mwatate tuonane. Naomba tuonane. Nikiwa Caltex, simu nyingine ndio hii kutoka kwa mtu huyo huyo. Umefika wapi? Namwambia niko Caltex sasa hii napanda gari. Nikifika Mwatate ananingojea na bahasha ya fungu la 10. Tena si 2000, zaidi ya 6,000. Ungeona mke wangu akikimbia kimbia jioni akiwa amesaidiwa na Mary wakinunua vitu, ungedhania nimeuza plot Voi. Hizo zote nilikuwa napewa ni fungu za 10.
Amen.
Kwa hivyo wewe utoi fungu la 10 mbinguni huko. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Now God is aware ya kwamba tuko hapa tukiadhimisha miaka 6 tangu madhabahu haya yamepandwa hapa. Bwana asifiwe sana. Now another point, God knew the seed of Abraham will go to slavery and be a period and be there a A period of 400 years. Now, wacha tuachane na hiyo ya kwamba wana wa Israeli, Mungu aliongea na Abrahamu akamwambia, uzao wako utaenda nchi ya utumwa na watakaa huko miaka 430, kwa sababu Mungu pia ni Mungu wa miaka. Tena wakati Mungu anamwambia maneno haya ni baada ya Abrahamu ametoa dhabihu, akakaa na dhabihu pale, akasema sitalala, nataka nilinde hii dhabihu ili tai wasije wakaigusa. Akakaa pale akiwa amelinda dhabihu isiguswe na tai. Lakini ilipofika majira ya jioni, Mungu ndio wakati alishuka. Baada ya kushuka akimwambia mambo mazuri, alishuka akimwambia uzao wako utaenda nchi ya utumwa na watakaa huko miaka 400, na baada ya miaka 400 nitawatoa katika utumwa. Kwa hivyo Mungu anajua mateso yako yalianzia wapi na yanaenda mpaka wapi. Leo Mungu ametunenea hapa akionyesha mavuno, akionyesha mto mkubwa, akionyesha baraka. Nataka nikueleze ya kwamba mwaka wa saba utakuwa ni mwaka wa Bwana. It will be a year of the Lord. How many can possess that? How many can receive that? Hallelujah. Ukisoma katika Exodus 6 verse 5, Exodus 6 verse 5 inasema namna gani? Kutoka 6 mstari wa 5 inasema namna gani?
Kitabu cha Kutoka mlango wa 6 na mstari wa 5. Na zaidi ya hayo, nimesikia kuugua kwao wana wa Israeli,
Nimesikia kuugua kwao wana wa Israeli
ambao Wamisri wanawatumikisha, nami nimelikumbuka agano langu.
Nami nimelikumbuka agano langu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu aliposikia kilio cha wana wa Israeli akakumbuka agano lake ya kwamba baada ya miaka 400 hatawatoa. Akaanza kuweka mikakati ya kuwatoa katika nchi ya utumwa. Bwana asifiwe sana. Now, ziko huduma tano ambazo nimesema ya kwamba there are five services we are ordained for the people of God. Kuna huduma tano tunatiwa mafuta ili tukapate kufanyia watu wa Mungu. Na hizi huduma, ya kwanza ni child dedication. Child dedication, kuweka wakifu kwa watoto wadogo kama vile nilifanya siku ile ingine. Huduma ya pili, it is baptism after salvation. Baptism after salvation. Huduma ya tatu ni Holy Communion, meza ya Bwana. Huduma ya nne, it is presiding of marriage. Kufanya nini? Eh? Kuunganisha harusi ama kuunganisha wanaooana. Alafu huduma ya tano is to bury the bonding after you go to the Lord. Hapo huwa mpende sana. Hizi huduma tano tumetiwa mafuta, tumekuwa ordained ili tuweze kufanyia kanisa. Kwa hivyo tuachane na hizo zingine zote, tuje katika meza ya Bwana. Meza ya Bwana ni mojawapo ya huduma ambazo tumeagizwa na Yesu tuweze kufanyia kanisa tena mara kwa mara. There is no muda ambao umewekwa lazima tumalize muda huu ili tuweze kupokea meza ya Bwana tena. Tunaweza kuifanya daily, tunaweza kuifanya kadiri ya muda tutakao kubaliana tuweke. Now, meza ya Bwana Pale katika nchi ya Misri, wakati Mungu aliamua kukomboa wana wa Israeli, akaamua sasa muda, kwa sababu nimesikia kilio chenu, nitawakomboa katika nchi ya utumwa. Alianza kuweka mikakati, akaeleza, akapeana maagizo. Jambo la kwanza kile kitakachofanyika kabla ya wana wa Israeli waanze kutoka nchi ya Misri. Naomba ulisomee Kutoka 11 from verse 1. Musa baada ya ishara 10 zimetendeka, after 9 miracles ambazo zilifanyika katika nchi ya Misri, lakini moyo wa Farao ukawa mgumu. Musa akamwendea Mungu akiwa amevunjika moyo. Ninaongea na watu ambao umeombewa maombi ya kila aina, hata wakati mwingine umetoa dhabihu, hata wakati mwingine umefunga kula na kuomba, lakini bado unaona ile shida bado iko. Mungu akamwendea Musa akamwendea Mungu akiwa amevunjika moyo, anauliza sasa, Mungu, umefanya mambo makubwa, umetenda hili na lile lingine, bado moyo wa Farao uko mgumu. Sasa kutakuwaje? Kutakuwaje? Wenye kusema wanasemanga kwamba umeenda ukagonga ukuta ama ukafika mwisho. Hebu tusikie vile Mungu alimwambia.
Bwana akamwambia Musa, liko pigo moja bado
Bwana akamwambia Musa, liko kuna muujiza moja umebaki, liko pigo moja limebaki bado
nitakaloleta juu ya Farao na juu ya Misri.
Ehe.
Baadaye atawapa ninyi ruhusa mtoke huku, naye hapo atakapowapa ruhusa atawafukuza mtoke huku
Ndio. Ehe. Si eti atawapa ruhusa ya kawaida, atawafukuza muondoke, muondoke, mwende kabisa, muondoke kabisa kabisa.
kabisa kabisa.
Haleluya!
Amen.
Mbona nasikia ndani ya moyo wangu ya kwamba kuna mtu amejaribu hili na lile lingine. Usiende kwa mganga, usiende kwa nguvu zako, usikate tamaa. Nyumba hii kusiwe na mtu akunywa sumu, nyumba hii kusiwe na mtu akujitia kamba. Zile hali ambazo zinakusukuma, mambo ambayo inakutisha, bado hazina ya Mungu iko na vitu bado haujashuhudia. Akamwambia Musa, usivunjike moyo mtumishi wangu, liko pigo moja na nitakapolileta atawafukuza wakufukuza. Haleluya. Na katika ile hali ya kuwafukuza sasa, Mungu akamuita Musa, sura ya 12, sura ya 12 hapo hapo mbele.
Bwana akanena na Musa na Haruni
Bwana akanena na hao
katika nchi ya Misri akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu.
Ehe. Oh my God, haleluya! Hebu kwanza tu digest hiyo ya kwamba mwezi huu utakuwa mwezi wa kwanza katika miezi yenu. I feel this from the Lord. Nasikia hii kutoka kwa Bwana. Wacha mwezi huu, mwezi ambao ni wa kwanza katika mwaka wetu wa saba, wacha iwe ishara na alama
Amen. Amen.
ya new season.
Amen.
Verse 2.
Utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatoa mwana kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao,
Aha. Atatoa mwana kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba yao,
mwana kondoo kwa watu wa nyumba moja.
Ehe.
Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwana kondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watoe mwana kondoo mmoja kwa kadiri ya hesabu ya watu, kwa kadiri ya ulaji wa kila mtu, ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwana kondoo.
Ehe. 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 Sasa hebu soma verse 7.
Mstari wa 7. Nao watatoa baadhi ya damu yake
Watachukua baadhi ya damu yake
na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla.
Ehe. Verse 11.
Mstari wa 11.
Ehe.
Tena mtamla hivi, mtakuwa mmefungwa viuno vyenu,
Takuwa mmefungwa viuno vyenu,
mmevaa viatu vyenu miguuni, Na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka. Ni Pasaka ya Bwana.
Ni Pasaka ya Bwana. Huu ndio mwanzo wa Pasaka tunaoikula leo, ya kwamba ulipofika wakati wa ukombozi, Mungu akapeana mpangilio wa hii meza ya Bwana vile itakavyokuwa, ya kwamba mtamchukua mwana kondoo, na kama atakuwa mkubwa na nyinyi familia yenu mko wachache, mtajumlisha na familia ya jirani ili muweze kumkula yule mwanakondoo na mmalize kabisa. Na wanamkula na mikate isiyotiwa chachu, wanamkula na majani ama mboga za majani machungu. Nafikiri ni mchunga. Mchunga hujaanzia kwenu Wataita, mchunga ulianzia na Waisraeli. Bwana asifiwe sana. Mtamkula na majani with the bitter herbs, majani machungu na mikate isiyotiwa chachu, mtamkula mmalize. Kwa hivyo nataka niseme wale watu wanasemanga watoto hawastahili kula meza ya Bwana, hao ni kwa sababu hawajui maandiko. Mwana kondoo aliliwa na kila mtu kwa boma, kwa sababu tunatangaza ukombozi. Na nilisema siku ile ingine, utalia sana mbinguni, hata kama utaingia mbinguni ukimuona mwanao akiwa jehanamu. So kwa sababu watoto wetu hawataenda jehanamu, watoto wetu watakombolewa na sisi tunakula meza ya Bwana na wao. Bwana asifiwe sana. Now, kwa sababu nataka kuwa mwembamba, sitaki kuwa mpana sana. Why they took Holy Communion, ama kwa nini tunakula meza ya Bwana? Nataka kuwa mwembamba kidogo nikimbie, kwa sababu sasa nafikiri hiyo system iko sawa. Number one, deliverance from slavery by declaring the blood of Jesus. Why we take Holy Communion, the first one is a deliverance from any kind of slavery and by declaring the blood of Jesus. Wale wana wa Israeli waliambiwa damu zingine wapake kwa milango ya nyumba zao, ili malaika wa kuua atakapokuja akiua, kwa sababu lile pigo Mungu alisema limebaki moja. Alisema kuna malaika alikuja usiku wa manane akaua kila mzaliwa wa kwanza katika kila nyumba ya Misri, hata kwa Farao kulikufa mtu. Sasa ile damu ya mwana kondoo ilipopakwa katika mimo ya nyumba za Waisraeli, malaika wa mauaji ama malaika wa kifo alipokuja, alipoona ile damu ya mwana kondoo, aliruka hiyo nyumba, hakuua. So when we take Holy Communion, we make a declaration of the blood of Jesus over our lives. And the Bible says the blood of Jesus speaks of the goodness of our lives. Damu ya Yesu inaongea mema juu ya maisha yetu. So every time we declare or we mention or we apply the blood of Jesus over our lives, na si kwamba tunajipaka damu ya Yesu na meza ya Bwana, tayari tumeoshwa na damu ya Yesu. Na nilisema siku ile ingine, Mungu Baba anapokutazama wewe, anaona damu ya mwanawe, anaona madhabahu ya mwanawe, anaona kazi ya mwanawe. So tunaposhiriki meza ya Bwana, it's just a declaration. What, yani tunatangaza kile kilicho ndani yako, kile ulichopewa, kile kilichofanyika. It's a matter of declaration. Hallelujah. Can you declare this morning? Naomba uinue mkono wako useme ya kwamba damu ya Yesu inatosha maishani mwangu. Mimi nilikuwa nangojea nione watu wanasema na hasira, ili chochote kile ambacho kiko katika ulimwengu wa roho kisikie. Inua mkono tena, sema damu ya Yesu inatosha maishani mwangu. Asante. Point number 2, kwa nini tunachukua meza ya Bwana? To be exempted. Okay. Ama kutengwa, hiyo naona kama nimeeleza. Kutengwa wakati malaika atakapopita, wakati mabaya yatakapokuja, wewe uwe exempted, yani utengwe. And that's why ninasema ya kwamba sisi hatutakuwa kama Zetu wale wasiookoka. Sisi hatutakuwa kama ukoo wetu, sisi hatutakuwa kama baba zetu. Wengine wetu wako hapa, baba zao walikuwa daily drinkers. Kama babangu, mimi nilidhani kuna mahali anaweka pesa. Wakati tutakuwa wakubwa, baba yetu atatoa pesa tuishi kama watoto wa Ruto. Wapi? Kuna miaka ngapi akiwa amekufa mpaka saa hii? Karibu 20, na sijaona chochote. Hazina ile alikuwa anaweka. Kuna mtu amekuja kusema baba yenu alileta pesa hapa, hata hakuna banki imetokea kwa familia yetu. No, hatutakuwa hivyo. So wakati tunatangaza meza ya Bwana, tunatangaza ya kwamba hatutakuwa kama familia zetu, hatutakuwa kama ukoo wetu, hatutakuwa kama hivyo. Bwana asifiwe sana. Point number 3 ni kwamba remembrance of the covenant, kukumbukwa kwa agano. Mungu alikumbuka agano la Abrahamu, lakini nako kwetu Mungu anakumbuka agano lililoko katika damu ya mwanawe Yesu Kristo, the covenant in the blood of Jesus.
Amen.
Wapendwa, damu ya Yesu iko na agano.
Amina.
Damu ya Yesu iko na madhabahu. Damu ya Yesu ina ukombozi. So when we take meza ya Bwana, tunatangaza lile agano la Mungu aliloahidi katika damu ya mwanawe lifanyike na Mungu alikumbuke katika maisha yetu. Another point number 4. Point number 4. It allows us. Okay, it allows you to be, allows you to possess what was ordained to be yours. It allows you to possess what was ordained to be yours. Pale mnaandika kizungu mahali utasikia kizungu yangu inakuzungushia, inakupeleka Kajira, inakupeleka huko huko Maki nani Kasigau, wewe inyoshe tu upande na lami. Utoke Caltex inyoshe moja kwa moja mpaka Mwatate. Bwana asifiwe sana. Mtu mmoja alisema ya kwamba utajiri mwingi uko katika cemetery. Cemetery kama ile ya Voi. Ukienda pale walisema ya kwamba utajiri mwingi uko pale cemetery pale. Ukienda Lang'ata kule Nairobi, ukienda kule Mombasa, utajiri mwingi uko kwa cemetery. Kwa sababu kuna watu walikufa na maono makubwa lakini wakafa. Kuna watu walikufa wakiwa wamebeba uwezo hata kuweza kuwa na jina kuu katika mji wa Mwatate, lakini wakafa, wakazikwa. Walikufa ukiwa kile ambacho kilikuwa ordained to be kiwe chao hawajakipokea. Lakini sisi hatutaenda bila kuwa kile Mungu alitaka tuwe. Haleluya! Hey, ongea na jirani yako, mwambie sitakufa kabla sijapokea vitu vyangu. Kama Mungu alisema dunia hii nitatembea na V8, hakuna chochote kitaniepusha na V8. Kwani iko nini? V8 si ni kama ile shaki anatembea nayo. Sasa kwani hapa duniani nilikuja tu nipite hivi hivi kama mwizi ama kama mtu ameponyoka jehanamu? Hapana. Kama Mungu alipanga nitajenga ghorofa, nataka niseme hata kama itakuwaje, nitaijenga. And I want to prophesy to you ya kwamba kusiwe na chochote kitaweza kukuondoa duniani kabla hujapokea zile vitu Mungu alipanga viwe vyako. In Jesus name. Si wachawi, si waganga, si wale wanatutegeshea. Hey, haleluya! Hata wakinitegeshea watakuta nimepita, hata wakinitabiria mabaya watakuta bado ninaendelea. Hey. Mwingine akaja, sijui kama mke wangu alikuwa, hey, pastor, jihadhari sana. Hivi kuna watu wanaomba, wanatarajia, wanaambiana Gichuru atakufa hivi karibuni, atazikwa. Nani afe? Nani? Hey. Can you imagine kifa? No. Eh?
Siwezi kufa kabla kile Mungu alipanga nifanye. Bwana asifiwe sana. Na iko watu wanalaani wengine. Na hii maombi inaombangwa Mungu gani? Hii maombi ya kuombea mwingine mabaya inaombangwa Mungu gani? Ni huyu Mungu wetu? Ama ni Mungu gani? Bwana asifiwe sana. Now, without wasting much time, nasikia tu ndani ya moyo wangu nikuongezee sababu nyingine ya meza ya Bwana. Sababu nyingine ya meza ya Bwana ni kutufanya kama Yesu.
Amen.
Is to make us like Christ.
Amina.
To make us like Christ. We are Christ-like. Tuko kama Kristo. So anything that is not for God, chochote kina sura isiyo ya Mungu kiondoke maishani mwetu. Haleluya. Chochote kile ambacho si cha Mungu kiondoke. Hata kama ni tamaa mbaya, hata kama ni mahusiano mabaya, hata kama ni tabia yoyote ile ambayo isiyo na sura ya Mungu, sema iondoke.
Iondoke.
Sema ondoka.
Ondoka.
Hivi inaondoka hivi.
Amen.
Hivi inaondoka. Nimeiona ikipiga kona pale kwa geti ya Mwachabo. Hivi inaondoka. Na sisi tunakuwa Christ like.
Amen.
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 Okay. Hiyo imetosha. Sikuwa nihubiri leo, nilitaka tu nipeane meza ya Bwana. When we take Holy Communion, we declare our seventh year that is ahead of us. Oh my God. Tunaposhiriki meza ya Bwana leo, tunatangaza hayo mambo yote nimekueleza ya kwamba yako mbele yetu. Nani yako tayari kupokea? Nani yako tayari kupokea? Wow. Sasa naomba hivi, kwa neema za Mungu, naomba usiniinulie mkono hivi. Naomba usiniinulie mkono hivi. Naomba uinue mkono kana kwamba unasema Mungu ilikuwa imechelewa kuja. Haleluya! Sema nimepokea kwa jina la Yesu. Baba, nimeombea watu hawa walioinua mikono yao ya kwamba meza ya Bwana tunaoipokea leo, tunatangaza tuwe kile neno limesema. Bwana, hatutakufa kabla wakati wetu. Natangaza ya kwamba hatutakuwa mindori katika nchi hii. Natangaza hatutakuwa mindori katika ulimwengu huu. Tutakuwa wana wa Mungu waliobeba baraka, waliobeba kila ulituumbia, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kila mmoja aseme amen. Hallelujah. Glory to Jesus. Nataka tujiandae kwa sababu ya kupokea meza ya Bwana. Nasikia mbingu iko wazi, wapendwa. Tunapopokea meza ya Bwana, Mungu atatufanya kile tunastahili kuwa mbele zake kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana
nimejua umenitendea.
Oh Bwana,
Yesu,
nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana
nimejua umenitendea.
Ninaeleza jambo hili. Naeleza jambo hili. Unaweza kuwa umepitia mambo mengi ambayo unahisi ya kwamba ni kama uhusiano wako na Mungu hauko vizuri. Unaweza kuwa pengine uko katikatini mwetu na hujawahi ombewa wokovu. Naomba nikuombee wokovu, na wale ambao mko ndani ya Yesu, hata kama umepitia mambo ya aina gani, hata kama umetenda dhambi ya aina gani, nakupa nafasi ya kutubu mbele za Bwana, sababu ninatarajia sisi sote tupokee mwili wa Kristo na tukunywe damu ya Kristo. Kwa hivyo kusiwe na jambo ambalo litakuzuia kushiriki meza ya Bwana. Kuna mtu kati yetu ambaye hajaokoka. Yule hajaokoka ndiye hastahili kupokea mwili wa Kristo. Kuna mtu katikati mwetu hajaokoka. Wewe unajijua.
Hujaokoka na ungependa kuokoka siku ya leo, basi watoto huko, kuna mtu hajaokoka hapo nyuma? Watoto, kuna mtu hajaokoka? Asante sana, kwa sababu hapa ni watu wa mbinguni wako hapa. Sasa kwa sababu tungependa sisi tu wanadamu, na wakati mwingine unaweza kuwa umepitia hali fulani, unaweza kuwa pengine unahisi kuna hukumu fulani. Nataka niwapeleke katika process ya kutubu. Nataka niwapeleke katika hali ya kutubu, ya kutengeneza na Bwana, ili tuweze kushiriki meza ya Bwana pamoja. Na tendo hili huwa tunalifanya kwa kwenda kwa magoti yetu. Yule ambaye magoti yake haina tatizo, huwa tunaenda kwa njia hiyo, alafu tutengeneze na Bwana, alafu tuweze kusonga mbele. Mwambie Bwana akusamehe, mwambie Bwana akutakase, mwambie Bwana nioshe, mwambie Bwana nikubali mbele zako katika jina la Yesu. My Father, in the name of Jesus. Naomba Bwana ukanitakase, nisamehe Bwana, unirehemu nifanye kile Bwana ungetaka. Baba, naomba msamaha, naomba Bwana ukanikubali. Ora mashiri baganda, usheri baganda, rabazete katika jina la Yesu. Bwana, I pray, God, sanctify. Sharabarabarabarabara. Oh, sheribayanda. Naomba tuombe maombi haya kwa pamoja. Naomba tuombe maombi haya kwa pamoja. Sema, Bwana Yesu, nimekuja kwako. Wewe wanijua vyema tangia mwanzo wangu hadi mwisho wangu. Mapito yangu unayajua. Nimekuja kwako sasa nikitubu kila dhambi na kila uovu na kila ubaya katika moyo wangu. Nisafishe Bwana kwa damu ya mwanao Yesu Kristo, ukanifanye kile ungetaka niwe. Hata ninapoenda kupokea mwili wa Kristo na damu ya Kristo, vikalete kusudi lako maishani mwangu, nami nitakuwa wako kweli. Najipeana kwako maisha yangu yote. Bwana, ukanitawale na ukanishindanie. Kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Sema amen. Baba, kwa jina la Yesu, kwa niaba ya kanisa lako Bwana, naomba msamaha, naomba utakaso, ili mapenzi yako Bwana yatimie juu ya kila mmoja atakayeshiriki meza ya Bwana. Mungu wa majeshi, natangaza ikawe na nguvu, ikawe na uwezo. Wale wanaoipokea wakiwa wagonjwa, Bwana, natangaza uponyaji ingie ndani yao ikiwa na nguvu kuliko kila dawa katika ulimwengu huu. Bwana, fuatilia kinywaji na mkate vitakavyoingia katika miili yao, vikalaini kila kiungo cha mwili. Uriba sheriba arikatei, in the mighty name of the Lord Jesus. Wale wamefungwa Bwana wakafunguliwe, wale wamefinyiliwa Bwana wakapokea uhuru wao. Baba, kama ulivyoona damu katika, kama vile malaika aliona damu katika mimo ya Waisraeli, naomba mkono wako Bwana ufuatilie damu hii inayoingia katika miili yao. Oh, sharabayanda, kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Naomba moyoni mwako uendelee kumshukuru Mungu unapoinuka, unapohisi ya kwamba something is happening, God is doing something. Basi katika hali hiyo, naomba tujiandae kwa sababu tunataka kupokea meza ya Bwana, na ninahisi ya kwamba God is about to do something katika maisha ya watu binafsi. Naomba tuendelee kupokea kile Bwana anafanya. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpangilio wetu ni kwamba mkate tutakuja tutajichukulia hapa, lakini kikombe tutaletewa, na huwa tunangojeana ili tuweze kushiriki kwa pamoja. Na nitaita wasaidizi wangu. Kuna jambo ambalo lilichelewa kufanyika ambalo mke wangu anakimbizana nalo aweze kufanya ili tuweze kuokoa muda, tuweze kuokoa muda. Naomba usaidizi wangu tafadhali. Naomba wengine tunaweza kuketi. Okay. Waimbaji, naomba mjiandae na soft songs. Soft songs.